Sasa kwa ajili ya awamu ya kwanza ya huduma ya sasa ninayotaka kufanya ni kubariki watoto, na mstari ambao huwa tunautumia ningependa mnisomee hapa. Nisomee hapa. Ngoja leo nichague mtu mwingine kabisa wa kusoma ambaye hajawahi kusikika. Watasoma watu wawili, mwanamke na mwanaume. Noela. Noela, nisomee huu mstari. Baada ya hapo good luck Swai. Noela, tuanze Marko sura, mtafungua wote hiyo. Marko sura ya 10 mstari wa 13 hadi wa 15.
Marko sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 15 inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Wakamletea nini?
Watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea
Wanafunzi wake wakawakemea. Waliwakemea nani sasa?
watoto wadogo.
Watoto. Endelea.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu.
Hii sasa ni kwa wote mlioketi huku, mliokuja leo kusindikiza watoto. Hilo neno linakuja la kwenu. Soma huo mstari. Amin.
Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Na ndio maana tumekuwa leo wazazi na watoto. Kuna sehemu ya watoto alafu wazazi mnaambiwa msipoukubali wokovu kama yaani ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hamtaweza kuingia wapi?
Kabisa.
Mbinguni. Hebu tusikie na sauti ya kiume. Asante sana Noela.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana.
Hebu ngoja kidogo nikazie hapo. Yesu alipoona alichukizwa. Unajua Marko ndo mtu pekee anayeongea neno kuchukizwa. Maana Marko ameongea kiinjilisti kwa ukali. Yaani alikuwa anaangalia ile hali akamuona kabisa Yesu amechukia. Wale wengine kule wamepamba pamba, ukisoma Mathayo, Luka utaona wanapamba pamba kidogo, lakini huyu ameitaja kama ilivyo. Kwa hiyo tunajua kwamba Yesu kuna wakati anafanyaje?
Amchukie.
Wale wengine wamejaribu kwenda kiroho zaidi, kuficha ficha kidogo, lakini huyu mwinjilisti ameongea vizuri sana. Endelea, endelea. Baada ya kuchukizwa
Akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Ni wao. Watoto tayari ufalme wa Mungu ni wao, hawana kipingamizi. Endelea mbele sasa. Sisi ndio ujumbe unaofuata huu, sikiliza.
Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo
Asiye ukubali ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hapa kama kuna mtu mzima huukubali ufalme wa Mungu kama huyu mtoto uliomleta leo,
hata uingia kabisa.
yani mtafika getini mtoto anapita wewe unabaki. Ndio point hiyo. Hiyo ndio point ya hilo andiko. Au sio wainjilisti wa siku ya leo? Wainjilisti wangu, si ni sawa?
Ni sawa kabisa baba.
Lazima unapomleta mtoto na wewe ufanyeje? Ukubali huo ufalme wa Mungu, ukubali wewe kwanza. Usiseme huyu mtoto huwa anateseka teseka, ngoja msiondoke kwanza, maana unajua lazima tuhubiri pamoja kidogo. Usiseme huyu mtoto huwa anateseka teseka mara kwa mara, anakuwa analialia usiku nini, ngoja nimpeleke aende kufanyaje? Kuwekewa mkono, huenda haya mambo yatafanyaje? Ni kweli yataisha. Lakini wewe unaamini? Kama huamini hautaingia
Kabisa. Kabisa.
Hautaingia kabisa katika ufalme wa Mungu. Yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo
Mtoto mdogo. Mdogo.
Hawezi kuingia. Ina maana hakuna nafasi yako. Lakini ni rahisi, ni kusema tu hapa hapa ulipo. Sio lazima uombewe kwamba tukuombee hivi. Wewe mwenyewe unasema basi kutoka leo na surrender na kubali ufalme wa Mungu. Ukishasema hivyo wewe mwenyewe on your own, peke yako, unaongea hiyo on your own, peke yako. Na huo ndio wokovu wa kweli kuliko ule wa kulazimishwa. Huo ndio wokovu wa kweli. Kwa hiyo tusije tukasindikiza watoto wakaenda sisi tukabaki. Lazima tuukubali ufalme wa Mungu. Sasa naomba tuusikilize tena maneno hayo mara ya mwisho. Tuanze tena Noela.
Marko sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15 inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Naam.
Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Soma na wewe pia hapo tumalizie, alafu mrudi mkaketi sasa.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Naam.
Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Naam.
Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa.
Kabisa. Asanteni, mnaweza kurudi sasa.
Asante Baba.
Now, nataka nitafsiri kidogo tu alafu tuendelee sasa na shughuli ya kubariki watoto. Kwa nini Yesu alichukizwa? Alichukizwa kwa sababu baadhi ya wale watu wazima kati yao walikuwepo watu wasioamini. Walimfuata Yesu kwa sababu atafanya miujiza ya mikate. Hawa watu hawakuamini. Kwa hiyo alipochukizwa, alichukizwa kwa mambo haya. La kwanza, kwa sababu walikuwa wanawazuia watoto wasije mbele ya Yesu, wakidhani wanafanya fujo. Ukifikiri watoto wanamfanyia Yesu fujo. Kwa hiyo walipowazuia, Yesu akachukizwa. Lakini la pili kilichomfanya akachukizwa ni kwamba katika wale waliokuwa wanazuia watoto na kuwafukuza walikuwemo wasioamini, bali walimfuata Yesu kwa sababu ya mikate. Hapo vipi? Mbona sina watu wa kuitikia jamani? Nimepoteza kundi. Tumfuate Yesu kwa sababu tunataka kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Si unaona watoto, angalia. Angalia wanavyokuja kupanda mbele. Wanaongoza njia. Wanaongoza njia. Mahali watu wazima wamenyamaza kimya, watoto wanaonyesha nini? Njia. Watoto wanaonyesha njia kwa sababu ndani yao hamna unafiki wa aina, hakuna hila ya aina. Yaani wako tayari kubeba ufalme wa Mungu na kuhakikisha unakuwa wa kwao. Na ndio hicho Yesu anachosema, yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu, asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia. Mimi ningependa tu kwa ajili ya kuweka record vizuri, kila mmoja aseme na ukubali ufalme wa Mungu kama watoto walivyoupokea. Imekuwa kwangu. Basi na imekuwa kwako kweli. Imekuwa kwako kabisa. Keti. Hili ni jambo zuri sana.
Sana. Watoto wetu wanatuiga sisi. Hata hao watoto mliona wanakuja kupanda mbegu, wakati fulani wametuona watu wazima tukipanda mbegu. Kwa hiyo wameichukua ile, wameibeba, imekuwa sehemu ya maisha yao. Na kwa sababu hiyo sasa sisi tusirudi nyuma. Hatupaswi kurudi nyuma. Ndio pale unaweza kukuta mtoto ukishamkomaza kuja kanisani, kuhudhuria ibada, kutoa sadaka mbele ya Mungu, siku anakuona wewe umerudi nyuma, na kuhakikisha jambo moja litatokea, mtoto hatarudi nyuma, ataendelea mbele. Atasema hivi, ile imani ulionifundisha ndio hiyo tu naijua, sina imani nyingine, kwa hiyo mimi nakwenda kule kule. Hebu niambie mzazi, utajisikiaje? Mzazi utajisikiaje? Kwa maneno mengine hapo amekustai hiyo kauli. Kwa maneno mengine hiyo kauli alikuwa anakuambia hivi, yani wewe usiniletee kunibabaisha mimi. Mimi nimezaliwa sijui imani ya aina yoyote. Umenipeleka kule nimeshika imani, leo unaniambia siendi tena. Mimi nitaanza kwenda kujifunza wapi? Mimi naenda. Na atakuja, ataendelea na atabaki, atapata watoto akiwa hapa hapa, na maisha yake hayatarudi nyuma, atakwenda mbele. Kama ni kufanikiwa atafanikiwa pia. Sababu ndio kitu amekishika, ndio urithi uliompa. Huu ni urithi wa imani uliompa. Keti, maana kuna urithi wa fedha, mali, halafu kuna urithi wa nini? Imani. Huo ndio urithi wa imani. Lazima uachie watoto urithi wa nini? Wa imani. Ndio maana unaona nyinyi mnakumbuka wale wazee wa zamani walikuwa wachawi wachawi hivi nini, kabla hawajakufa wanahakikisha katika watoto wao wameacha nini? Urithi wa masuala hayo ya imani za kinini, za kishirikina, za kichawi. Wanawaachia mtu, wanachagua kabisa watoto, wanawabandika kabisa. Na wengine wanasema nyie wote mtakuwa namna hii, na kweli unakuta watoto wanaenda hivyo. Sasa tumepata nuru. Hii nuru tuliyoipata tuwarithishe watoto mambo mazuri. Amen. Tuwarithishe watoto wetu mambo mazuri ya imani, kwa sababu imani hii wataishika, hawataiacha mpaka watakapokuwa wazee, na wao watairithisha tena kwa vizazi vyao vinavyokuja. Baada ya kusema haya, nataka pia niongeze sentensi moja, umuhimu wa kubariki watoto. Sisi tunapobariki watoto, kuwagusa hivi prophetically, ni kwamba ule mkono wangu unammilikisha mtoto chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Wewe utaona tu kama vile Nabii Mkundu anamwekea mkono, lakini ukweli mimi natii tu agizo la Yesu. Hapo anayefanya kazi juu ya mtoto ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo yule mtoto ninapomwekea hivi mkono, nikimgusa tu hivi pap, ina maana tayari nimemmilikisha chini ya lordship, chini ya mamlaka ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo analindwa na nguvu za serikali tukufu ya ufalme wa Mungu kokote anakokuwa, kokote anakokuwa. Hata kuna wakati hutaworry, yani huwezi kuwa na wasiwasi juu yake. Akienda shule hutakuwa na wasiwasi, kwa sababu serikali tukufu ya ufalme wa Mungu imempa tayari ulinzi tangu alipowekewa nini? Mkono.
Ataendelea hivyo. Hiyo ni faida moja, ulinzi. Faida ya pili, uponyaji. Kama ana shida ya aina yoyote mtoto, matatizo ya utotoni, magonjwa ya utotoni, shida shida za utotoni, once amewekewa mkono hivi chini ya Lordship ya Jesus Christ, ni kwamba magonjwa yote ya kitoto kitoto mpaka anavyokuwa yanazidi kufanyaje? Yanakuwa ndo bye bye. Matatizo tatizo yale ya kitoto kitoto sijui nini yanakuwa ndio bye bye. Shida shida za kuvamiwa vamiwa zile kuanzia siku hiyo zinakuwa ndo kwa heri. Ndio muhimu sasa huo. Huo ndio umuhimu wa kuwabariki watoto wadogo. Na faida hiyo ni kubwa sana. Uponyaji, hayo mambo mawili usisahau, uponyaji na ulinzi. Lakini la tatu, ule mkono unapokuja hivi chini ya Lordship of Jesus Christ, chini ya uongozi wa Yesu Kristo na ulinzi wake, ule mkono ukitua juu yake, ule mkono unapotua juu yake mtoto, kwa sababu ni kichwa, akili yake itakuwa bora zaidi. Sijui kama kuna watu wamesikia. Akili ya mtoto itakuwa bora zaidi. Hakuna kuchanganyikiwa, hakuna kuchukuliwa msukule wala na nguvu za giza kwa aina yoyote. Atakuwa anaelewa kila akifundishwa, anaelewa. Atashika masomo vizuri, ataelewa vizuri, kwa sababu yuko under the Lordship of Jesus Christ. Chini ya uongozi wa nani? Wa Yesu Kristo. Yuko salama. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana, nilitaka kila mtu alijue. Lakini la mwisho, faida ya nne ya mwisho. Keti. Faida ya nne na ya mwisho. Uko tayari nikwambie? Wangapi wako tayari ni wa? Faida ya nne na ya mwisho. Nimeshataja ngapi? Haya, niambie ya kwanza. Nilisemaje? Ulinzi. La pili, uponyaji. Ya tatu, akili nzuri. Kwa sababu wote wamchao Bwana wana akili nzuri. La nne ni hili hapa. Nikishaweka hivi atakuwa umempandika, yani kwa mkono wangu kumwekea, maana yake yuko chini ya mamlaka ya nani? Ya Yesu Kristo. Ina maana yuko chini ya imani ya Yesu Kristo, na imani hiyo hataiacha kamwe. Yaani nataka niwaambie neno, uko tayari? Hata kuna kitu kingempatapata akiwa kijana kikamuondosha kwenye imani, lakini ile imani itakuwa imesimama hapa hivi. Kila wakati anasema lakini nimefundishwa mambo ya Mungu. Yaani imekaa hivi, haiondoki. Kila akimwangalia mtu yoyote anaona imani imetangulia mbele. Hiyo ni faida sasa ya kumcha Mungu. Katika upande huu sasa wa kumwekea mtoto nini? Mkono, kupokea baraka. Keti. Baada ya kusema hayo sasa niko tayari kufanya hii huduma.
Ningetaka tusome mstari mmoja kwa ajili ya huduma inayofuata. Wangapi wamebarikiwa na huduma iliyoisha? Amen, amen. Sasa ni kwa ajili ya familia, si ndio? Tunataka tushinde hata kwenye familia zetu. Kwa kuna ushindi. Ushindi kwa kila namna. Kuanzia baraka za ndani mpaka ushindi wa kimaisha. Nafsi zetu ziwe huru, zisikandamizwe na shetani kwa namna yoyote. Nafsi ikikandamizwa huwezi kuwa huru. Sasa keti dakika moja, nataka niite tena watu kadhaa wanisomee hapa. Haya, naweka msingi kwa maandiko haya tunayoyasoma, naweka msingi wa sisi kuwa huru kwenye maisha. Nani amepokea sasa hata hilo neno? Haya, tuanze sasa, na ningetaka wote tusimame kwa sababu hili ni andiko sasa tunaweka msingi. Kwa sababu hapa ni swala la ukombozi wa nafsi katika familia zetu, ili tuwe na ushindi mkamilifu. Sawa? Haya, tuanze.
Zaburi ya 25 mstari wa 20 unasema, unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana na kukimbilia wewe.
Naam. Rudia tena.
Unilinde nafsi yangu
Unilinde nafsi yangu na kuniponya.
na kuniponya,
Rudia na wewe, anza kurudia. Sema, unilinde nafsi yangu
unilinde nafsi yangu na kuniponya,
na kuniponya, nisiaibike, maana nakukimbilia wewe.
nisiaibike, maana na kukimbilia wewe.
Sema amina. Asante sana. Twende mstari unaofuata, Zaburi 3:2.
Zaburi 3:2 nao unasema, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu.
Umeona? Kumbe kuna watu wengine wakikuangalia wanasema, ah, huyu hamna kitu. Huyu sio kabisa. Ni kweli sio kweli? Na hawakukubali kabisa, lakini wewe ndio unajua uko kwa Mungu. Haya, sasa tunaanza kukiri kwa ushindi. Sema, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu, lakini mimi kuanzia sasa nakiri na ieleweke ya kwamba nina wokovu kwa Mungu. Imekuwa kwako. Haya, twende Zaburi 34 mstari wa 22.
Zaburi 34 mstari wa 22. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake,
Haya, turudie. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake. Weka pause. Atasoma alafu nitarudia hayo maneno, uyarudie tena.
wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao.
Wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Imekuwa kwako. Haya.
Zaburi ya 25 mstari wa 13. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa.
Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa.
Nafsi yake itakaa
Sasa mi naomba tuigeuze. Sema nafsi yangu itakaa, ngoja. Sema nafsi yangu itakaa hali ya kufanikiwa. Haya, soma tena alafu nirudie.
Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa.
Endelea.
Wazao wake watairithi nchi.
Wazao wangu watairithi nchi.
Wazao
Rudia tena.
watairithi nchi.
Imekuwa kwako. Asanteni sana, mnaweza kurudi. Sasa ukiwa umesimama, nataka nitoe matamko kidogo hapa. Kuanzia sasa natoesha kila aina ya pigo la familia Kila aina ya mafatilizi ya kifamilia, kila aina ya kuvurugikiwa kwa familia, kuanzia sasa nguvu ya Mungu ijae ndani ya familia yako. Uwepo wa Mungu ujae kwenye familia yako. Familia yako iwe productive kuanzia siku ya leo, iweze kuzaa matunda yenye maana na yanayodumu na yatakayokupa faida wewe na uzao wenu wote. Imekuwa kwako kuanzia tarehe ya leo, na ninatamka familia yako iwe inaitwa familia ya washindi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Sasa unaweza kuketi ukiwa unapanda sadaka yako, unasema nimekiri ushindi na nimepokea ushindi. Lazima utamke maneno. Tamka maneno.